Wakazi katika kaunti ya Kitui wanazidi kukwepa makwao na kukita kambi katika kituo cha polisi cha Yemumba, Kitui Mashariki, baada ya wafugaji waliojihami kuwavamia na kuwaua watu kadhaa huku wengine wakisalia na majeraha mabaya. Uvamizi na wizi wa mifugo eneo la Kitui unazidi kuibuka kila uchao kufuatia janga la ukame katika mpaka wa kaunti hiyo na Somalia. Mzozo wa kutafuta malisho na maji ya kuwapa mifugo hupelekea wafugaji waliojihami wa Kisomali kuwavamia wakazi wa Kitui Kusini na Mashariki. Hata hivyo, akizungumzia swala hilo, mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai amemtaka gavana Charity Ngilu kuingilia kati na kunusuru hali tete ya usalama katika kaunti ya Kitui.
Kutoka juzi watu wetu wamefahamiwa na wafungaji wa ngamia wa Kisomali ambayo wako na bunduki, wameua mzee mmoja pale na wameua mzee mwingine huko saidi ya Motomo. Na hawa ni watu wamoja, na hawa watu wote kujua hiyo imefanyika na bunduki zikapigwa. Watu wametorokea hapa katika police post ya Imumba, wamekamba hapa katika primary school ya Imumba. Ndio sasa watoto wanahangaika, familia karibu 400 zote zimehamia hapa.
Kijijini kwetu kunaitwa Wingi. Tumetoka huko kwa shida ya Somali. Juzi wameua mjomba wangu huko Wingi, huko chini kwa mto, na wakanikuta kwa shamba, nilikuwa natengeneza shamba yangu, wakanikuta wakanichapa. Kijana mmoja wa Somalia